Huyu binti anaitwa Indo na hapa anaonekana anafanya usafi nje ya nyumba yao. Bidada anajituma sana, na hapa mama wa kambo wa Indo ambaye anaitwa Yaya anakuja hapa na kuanza kumzingua Indo kwani bidada amechelewa kumaliza kazi ndani. Indo anaomba msamaha, ila mama huyu akamwambia Indo amalize kufagia kisha oshe vyombo. Mama huyu anamkata jicho fulani hivi Indo, na baada ya hapa mama huyu yeye akasepa zake. Baadaye tunamwona Indo akiandaa breakfast kwa ajili ya baba yake. Mdogo wake Indo ambaye anaitwa Gidado yanaonekana ndio anaamka. Hapa anasalimiana na Indo. Indo na mdogo wake wao wanapendana sana licha kuwa na mama tofauti tofauti. Yaye anatoka nje, ila Indo alipomwona Yaye, bidada akamwaga Gidado kisha yeye akasepa zake. Yaye akaja hapa na kuzungumza na mtoto wake, ila kuna mzee mmoja hivi ambaye anaitwa Mr. Tanko anaingia hapa. Yaye akamsalimia, ila mzee anaonekana ana hasira sana. Hapa akaenda kwa babake na Indo na kuanza kufoka kwa hasira kinoma, na alipomaliza mzee huyu akaondoka. Yaye anamwongelesha huyu mzee, ila Mr. Tanko yajibu kitu chochote. Baba yake Indo yanaonekana ana huzuni kinoma, na hapa anajiuliza atafanyaje. Yaya akamfuata na akamwambia alishampa suluhisho la haya matatizo, kwa inabidi amtoe Indo kwa Mr. Tanko, kwani tayari Indo ameshakuwa mkubwa na wao ndio alimlea. Yaya anamwambia mume wake anajua kosa sio lake, lakini ndo hivyo, ng'ombe Mr. Tanko walikufa kwenye mikono yake, na njia pekee ambayo anaweza kuitumia kwa ajili ya kumlipa Mr. Tanko inabidi ampatie Indo. Mzee huyu akamwambia mke wake Indo hawezi kuwa malipo, hivyo hilo swala aache kulifikiria. Mama huyu yeye hataki kuelewa kitu chochote anachokisema, hataki Tanko arudi tena hapa alafu aanze kumzingua kipindi ambacho mume wake atakuwa ameenda malishoni. Babake Indo akamwelewa mke wake kisha akasema atalifikiria. Na baada ya hapa mzee huyu akamchukua Gidado na kuondoka naye. Indo yeye anamwaga mdogo wake, kwani ndo hivyo safari imeshaiva ya kuelekea huko malishoni na watakaa huko kwa siku kadhaa. Okay, sawa. Baadaye tunamwona Indo ameenda nyumbani kwa rafiki yake ambaye anaitwa Rashida. Rashida anasema ipo siku ataolewa na mwanaume tajiri na wataenda kuishi huko Abuja katika nyumba ya kifahari sana, na Indo atakuwa anaenda kumtembelea. Indo akamwambia Rashida yeye atakuwa anaenda kumtembelea, ila kwa sasa waharakishe na waelekee sokoni. Rashida anamwambia Indo asimkatishe stori yake. Indo yeye anamwambia Rashida anataka wai, kwani hataki shida kabisa na mama yake. Rashida akamuuliza Indo ni kwa nini anamwendekeza sana yule mwanamke. Indo anasema yule ni mama yake. Rashida akamkatalia na akamwambia yule si mama yake, mama yake alishafariki siku nyingi. Pia Rashida anamwambia Indo alishamuomba waje waishi kwa pamoja kama yatima, ila yeye akakataa. Indo akamtuliza Rashida. Bidada anasema wazazi wake wapo hai. Rashida yeye analalamika tu, kwani anafahamu mateso ambayo rafiki yake anapatiwa na mama yake wa kambo. Baada ya muda, Rashida na Indo wanaonekana wapo sokoni kwao. Rashida yeye anauza maembe na Indo anauza maziwa. Kuna mteja akaja hapa kwa ajili ya kununua maziwa. Indo akasema maziwa yamebaki chupa mbili tu, na mengine kuna mteja ambaye tayari ameshaweka oda na muda sio mrefu atakuja kuyachukua. Mteja huyu akamwambia Indo mke wake anataka haya maziwa yote. Indo akasema haiwezekani. Huyu mteja akamwelewa Indo na Indo akampatia chupa mbili za maziwa, kisha mwamba akasepa zake. Rashida akamwambia Indo amekata wateja wengi sana, vipi kama huyo mteja ambaye anamtegemea asipokuja? Indo akasema huyu ni mteja wake mkubwa na amemhakikishia kuwa atakuja, hivyo ana uhakika ni lazima aje. Rashida akamwelewa Indo, kisha mabinti wakaendelea kucheza, na muda huu huu huyu mteja anakuja. Mama huyu akasalimia vizuri kabisa. Indo akataka kumwekea maziwa yote kama ilivyo kawaida yake, ila mama huyu akasema leo hana hela kutosha, hivyo ampatie chupa mbili tu. Indo akampatia na mteja akalipia, na baada ya hapa mama huyu yeye akasepa zake. Rashida na Indo wanaonekana wana huzuni sana, kwani wanajua kabisa huko nyumbani mama yake Indo atamwasha moto kutosha, kwani maziwa yamebakia. Rashida yeye anambembeleza rafiki yake, kisha wakaanza safari ya kuelekea nyumbani huko anapiga story. Hapa Rashida anamwangalia mwanaume fulani hivi. Bidada anasema huyo mwamba ana kichwa kikubwa na hataki kabisa watoto wake wawe na vichwa vikubwa, hivyo hamtaki huyo mwamba mwenye ndonga ya kutosha. Bidada anarudia tena yale yale sifa za mwanaume ambaye yeye anamtaka, inabidi awe tajiri ili ampeleke huko Abuja. Muda huu huu mabinti hao wanapiga story, kuna bodaboda inawakosa, na hapa Indo akadondosha kikapu cha maziwa na kwa bahati mbaya maziwa yote yakamwagika. Bidada analosi na maziwa nayo yamemwagika, hivyo Indo akajua kwa siku ya leo ni lazima mamake wa kambo atamnywa supu mzima mzima. Rashida akatoa hela ambayo aliuza membe yake kisha akampatia Indo ili asiende kufokewa. Muda huu huu mabinti hao wakiwa wanazungumza, Yaya anakuja hapa na kuona ile tukio. Mama huyu akaanza kumfokea Indo na hapa anamwambia hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya kwa sahihi, kila kitu ambacho anamwambia afanye bidada anaenda kinyume. Indo yeye anajitetea, Rashida na yeye anaongezea nyama nyama, ila mama huyu hakuelewa. Hapa akamwambia Indo aende nyumbani kisha akaache vyombo alafu ende porini akakate kuni. Rashida akamwambia huyu mama Indo hana kosa lolote, ni bodaboda imewakosa, ila Yaya kuelewa, yeye akasepa zake. Mabinti hawa wakaenda porini na hapo anakata kuni huku anapiga story. Muda wote mabinti hawa wanawaza ndoa. Rashida anamwambia Indo aolewe ili apate uhuru kutoka kwa mamake wa kambo. Indo anachokisema yule bado ni mama yake. Rashida yeye hampendi hata kidogo Yaye, kwani anamtesa rafiki yake. Okay, sawa. Baada ya muda mabinti wanaonekana wanarudi nyumbani. Yaya akaanza kumzingua Indo, kwani kuni ambazo amezikata ni chache sana, hawezi kuzipikia na kuziuza. Indo akasema hakujua kama wanauza kuni. Mama huyu yeye anafoka tu, na hapa akamwambia Indo baba yake na mdogo wake wao wameondoka na wana maziwa ya kuuza, hivyo watakula nini? Indo akasema anaweza kuchuma maembe naenda kauze. Mama huyu akamwasha kofi Indo. Rashida akaingilia hapa na kumtetea rafiki yake, ila Yaya akamfukuza Rashida. Rashida yeye akaondoka zake. Yaya akamchapa Indo na akamwambia arudi tena porini akakate kuni. Indo akakubali na bidada akarudi tena porini, na huku Indo anaonekana anakata kuni, lakini bidada akiwa anafanya kazi akamwona mamba moja hivi akiwa amejeruhiwa. Indo akamsogelea na kujaribisha kumwongelesha, ila mjomba hajibu kitu chochote kwa maana hana hizo nguvu, na Indo akataka kuondoka. Huyo mjomba akamshika mkono Indo, kisha baada hapa mwamba akakata moto. Jina la huyo mwamba anaitwa Yao. Indo akamchukua Yao na kumpeleka kwenye nyumba ya Rashida. Hapa anamkanda kanda ili kumpunguzia homa. Kisha baada hapa Indo akamfuata Rashida kule sokoni. Indo anamwambia Rashida waende nyumbani kwake kwa maana kuna kitu ambacho anataka amuonyeshe. Rashida akakubali na biashara yake akamwachia Fatima ili amwangalizie. Mabinti hawa akaondoka huko akiwa anakimbia, na baada ya muda mabinti wanaonekana tayari wameshafika nyumbani kwa Rashida. Rashida alichokiona hapa akashangaa sana, kisha akauliza nini kinaendelea. Indo akasema alimkuta porini na akaamua kumsaidia. Rashida yeye analalamika tu, kwani huu ni msala. Indo anasema hakuna mtu yeyote ambaye alimuona, hivyo hawezi kupata shida yoyote. Rashida akamuuliza Indo mama yake akijua itakuwaje? Indo akasema hakuna mtu ambaye atajua, wao wamsaidie tu ili kuokoa maisha yake. Rashida akamwambia Indo wanampatia siku moja tu, kisha baada hapo watajua fanye nini, kwani huu ni msala na asipokuwa makini utaingiza mkenge. Indo akakubali. Rashida anaonekana anaogopa kinoma, kwani anajua mtu yote akijua hili basi wao watakuwa kwenye matatizo mazito sana. Upande mwingine huku Yaya anaonekana ameenda sokoni kwa kina Indo, huku anamuuliza Fatima kama amemwona Indo pamoja na Rashida. Fatima akasema alikuwepo hapa sasa hivi, ila ametoka kidogo na muda sio mrefu atarudi. Yaya akashukuru, kisha yeye akaondoka zake. Mama huyu akaenda porini kumtafuta Indo, ila huku nako hakumpata, na kwa bahati mbaya zaidi mama huyu akajiumiza na kuni. Yaya akalalamika sana, kisha akarudi nyumbani na kujifunga kidonda chake. Indo na yeye ndo anarudi nyumbani na anakuta hili tukio. Bidada akamuuliza mama yake amepatwa na nini. Yaya hakujibu kitu chochote. Hapa akamuuliza Indo alikuwa wapi. Indo akasema alikuwa porini anakata kuni. Yaya akamwambia Indo anamdanganya na anamuona kabisa anataka kumfanyia kitu ambacho mama yake alimfanyaga. Mama huyo yeye anafoka tu, tena ana mashaka makubwa sana na Indo. Indo yeye amekaa kimya, bidada hazungumzi kitu chochote. Baadaye usiku yeye anaonekana amezidiwa, homa imepanda na mjomba anatoka jasho jingi sana. Rashida anakuja hapa na bidada anamuuliza mwamba nini kinaendelea hapa. Rashida anaogopa sana kwa anajua kitu cha kufanya, na wazo pekee ambalo Rashida alilipata ni kwenda nyumbani kwa kina Indo. Hivyo Rashida akaenda kwa Indo. Indo yeye anashangaa kumwona rafiki yake amekuja hapa tena usiku sana. Rashida anasema Yau amezidiwa na yeye hajui kitu cha kufanya. Indo na yeye akadata kinoma, kisha wakaondoka kwa pamoja na kwenda kwa Yau, huku Indo akamkanda Yau na maji ya baridi ili kumshusha homa. Na kweli kabisa baada ya muda Yau akatulia na mwamba akapitiwa na usingizi kabisa. Rashida akamuuliza Indo hayo yote amejifunza wapi? Indo anasema alikuwa anamuuguza babu yake kipindi ambacho alikuwa anaumwa na ndio maana amejua haya yote. Rashida akamuuliza tena Indo watafanyaje? Indo akasema watamwangalia Yau mpaka awe sawa. Rashida yeye anaogopa kinoma. Hapa Indo akagundua kwa Yau ameumia mkono, bidada akamfunga na kamba. Rashida yeye anamtazama tu Indo. Indo anamwambia Rashida sasa hivi Yau yupo sawa, ila chochote kikitokea basi amwambie. Yeye anarudi nyumbani kabla mama yake hajaanza kumtafuta. Rashida akakubali. Bidada anaona kabisa huu ni msala na yeye ndo ameachiwa. Okay sawa. Siku iliyofuatia mapema kabisa Indo anakuja hapa nyumbani kwa Rashida. Bidada anamuuliza Rashida usiku wao umeendaje? Rashida yeye hakujibu kitu chochote. Bidada ananawa uso. Indo akaingia ndani na kumwangalia Yao. Bidada anamgusagusa kupima joto lake. Rashida na yeye anakuja hapa. Bidada akamwambia Indo jana usiku joto la mwamba lilipanda tena, ila akafanya kitu kile kile ambacho Indo alikifanya na mjomba akatulia. Na kuanzia hapo mjomba akalala na mpaka sasa hajaamka. Indo akamwambia Rashida wamwache alale kwa maana mjomba anaonekana anapata maumivu makali sana. Rashida akakubali na mabinti hao akaenda nje, huku Rashida anamwambia Indo kwa jinsi ambavyo alikuwa anamwangalia Yao, bidada anaonekana amempenda. Indo anasema anachokitaka kwa sasa ni mwamba awe sawa. Rashida akamwelewa Indo kisha akamuuliza watafanyaje? Indo akasema kwa sasa atarudi nyumbani ili mama yake asimshtukie, ila baadaye atarudi tena hapa. Rashida akakubali na Indo akaondoka zake. Bidada akarudi na kuni nyumbani kwao ili mama yake asimshtukie.
Mama huyu akaanza kulalamika kwani kazi zote za ndani hazijafanyika hata moja. Indo anasema alienda kukata kuni ili apate hela nyingi zaidi, na kuhusu kazi za hapa nyumbani anazifanya sasa hivi. Yaya akamuelewa Indo, kisha yeye akaondoka zake. Indo akaanza kupiga kazi zake za ndani. Hapa Indo akaanza kufanya usafi. Yaya yeye anamfuatilia kwa makini sana Indo, kwani ameshaanza kuhisi kuna kitu ambacho hakipo sawa. Na baadaye kabisa akiwa anaelekea sokoni kwao, Yaya akaanza kumfuatilia kwa nyuma ili ajue nini kinaendelea. Indo akaenda moja kwa moja hadi sokoni. Yaya yeye yupo nyuma anamchora tu. Rashida na yeye anakuja hapa na membe yake. Mabinti hao akaanza kupiga story. Yaya yuko pale pale anawaangalia tu. Indo akamwambia Rashida anataka aende akamwangalia Yao, pia atamnunulia uji ili akiamka ale. Rashida akakubali. Indo akasema muda si mrefu atarudi. Rashida akamwelewa na Indo akaondoka zake. Lakini good luck kwa Indo, mama yake alikuwa tayari ameshaondoka, hivyo hakuja kitu chochote. Indo akaenda nyumbani kwa Rashida na huku akamkuta Yao tayari ameshaamka. Lakini ndo hivyo, mwamba hawezi kuongea kwa maana anapata maumivu makali sana. Indo akamuinua mwamba kisha akamnywesha uji. Hapa Indo anamwambia Yao hapa ni nyumbani kwa Rashida na Rashida ni rafiki yake. Pia Rashida ni mtu mwema sana. Bidada anamuuliza Yao kama kuna watu ambao wanamfuatilia. Hapa anaulizia juu ya usalama wao. Yao akamwambia Indo wapo salama. Indo akamuelewa mwamba kisha akaendelea kumnywesha uji. Na baada ya hapa Indo akamfulia Yao shati lake, kisha bidada akarudi ndani na kumkalisha Yao, alafu akajitambulisha jina lake na akasema anaishi na wazazi wake pamoja na mdogo wake. Yao akamwambia Indo yeye ni mrembo sana. Pia mwamba akajitambulisha jina lake na sehemu ambayo anatokea, sehemu ambayo inafahamika kama Marubai. Mjomba anasema yeye anamiliki duka na siku moja akiwa ametoka dukani kwake kuna watu wakamvamia kisha wakampiga alafu wakamtupa. Yao anasema yeye ndio mwenye makosa kwani alitaka kupigana nao na wajomba walikuwa watatu huku wakiwa na silaha. Siku hii Yao na Indo wakapiga stori nyingi sana. Rashida na yeye anakuja hapa, bidada akamwita Indo nje. Indo akakubali. Mabinti hawa akaenda nje na huku Rashida anamlalamikia Indo kwani bidada amemwacha kule sokoni amuuzie vitu vyake kwa masaa mengi sana na yeye yupo huku nyumbani anaenjoy na huyu Yao. Indo anasema alikuwa anataka huyu mjomba asijihisi vibaya kwa kubaki peke yake kwa maana bado anaumwa. Rashida akamwambia Indo amebadilika sana siku hizi na atajali kabisa mama yake akilijua hili. Hapa Indo anambembeleza rafiki yake. Kinachomtesa Rashida ni wivu tu, kwani rafiki yake sasa hivi ana rafiki mwingine na yeye amekuwa lonely, na ndio maana anaongea haya yote. Siku hiyo usiku Indo akaja nyumbani kwa Rashida na hapa akamwangalia Yao. Yao yeye anamshukuru Indo kwa kumwangalia. Indo akamwelewa kisha akagana na Indo akaondoka zake. Siku iliyofuatia kama kawaida, Indo anaonekana anamfanyisha mazoezi Yao. Rashida yeye anawachora tu. Na baada ya hapa mabinti hawa akaenda nje. Rashida anamwambia Indo amebadilika sana siku hizi tangia Yao aje hapa. Siku hizi anashinda na Yao na kule sokoni ana machee peke yake ila muzie kuni. Bidada akalalamika sana, ila Indo akamtuliza na akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, kwa sasa wamzingatie Yao ambaye ni mgonjwa. Rashida yeye anamtazama tu rafiki yake. Okay sawa, siku nyingine tena Indo anakuja kumwona Yao. Pia bidada amenunua dawa ambazo Yao alimwagiza. Indo yeye anamjali sana Yao. Rashida yeye anawachora tu. Na siku hii Indo na Yao wakacheza sana huku akiwa na furaha kinoma. Rashida akaja hapa na kumwambia Indo muda wa kwenda sokoni umeshafika, hivyo uondoke. Indo akakubali. Na hapa mabinti hao wanaonekana wapo njiani wanaelekea huko sokoni. Indo anasema inawabidi wanunue vitu vya kupika ili wao wanampikia Yao. Rashida yeye anamtazama tu rafiki yake na bidada anasema Yao hapendi kupika. Pia Rashida anamwambia Indo Yao sio mtoto, hivyo ache kumwangalia kama mtoto. Indo anasema Yao huwa anaenjoy kumwangalia Yao. Rashida yeye anamshangaa tu rafiki yake namna alivyobadilika sana siku hizi. Baadaye Indo ndiye anarudi nyumbani na hapa anampatia mama yake hela ambazo ameuza kuni kwa siku ya leo. Indo anasema ameuza kuni zote. Mama huyu kwa mara kwanza akawa mpole na kumbe Indo muda si mrefu chakula kitakuwa tayari. Indo akamshukuru mama yake kisha akaingia ndani. Mama huyu yeye anamtazama tu Indo na hata anajisemea Indo ambadilika na bidada ana siri zake nyingi, hivyo anaogopa asije akazivujisha. Siku nyingine tena Yao anaonekana anaendelea vizuri. Mjomba anasema amekaribia kurudi nyumbani kwao. Indo akamuuliza Yao kama akiondoka hapa hatamsahau. Yao akasema hawezi kumsahau mtu ambaye alimsaidia, na isitoshe bidada ni mrembo sana, hivyo hawezi kumsahau hata siku moja. Na baada ya siku kadhaa kupita, Yao anaonekana amerudi tena kijijini kwa kina Indo na hapa anaongea na mama yake na Indo. Yao anasema amekuja kumuona Indo. Mama huyu akamkubalia na kumpeleka nyumbani kwake. Indo na Yao wakakutana na hapo anapiga story huku akiwa anatembea. Indo anasema mama yake amebadilika kiasi, siku hizi hamgombezi sana. Yao akamuuliza Indo alimfanya nini mama yake mpaka akanamfanyia haya yote. Indo akasema hata yeye elewi ni kwa nini mama yake anamchukia kiasi hiki. Ila bidada anasema hili litakuwa linamuhusu mama yake mzazi na yeye ndiye anamlipia kwa alichomfanyia mama yake wa kambo. Hivyo inaashiria mama yake na Indo pamoja na mama yake wa kambo kuna kitu ambacho walifanyiana na mama huyo ndio analipiza kwa Indo. Siku iliyofuatia tena Indo anaonekana anaongea na Yao Ukaribu wao unazidi kuongezeka na wanaonekana wanapendana sana. Siku hiyo siku, wakati Indo na Yao wakiwa wanacheza, mama ke Indo akaja hapa na kuuliza nini kinaendelea kati yao. Yao akamwambia huyu mama yeye na Indo ni wapenzi. Mama huyu akamwelewa Yao, ila akamwambia kuna mtu mwingine ambaye anataka kumuoa Indo. Indo akauliza huyo ni nani? Mama huyu akamwambia Indo ni Tanko. Indo akashangaa sana, kwani kuna mtu ambaye anataka kumuoa na yeye hajui. Mama huyu akamwambia Indo tatizo lake yuko busy sana, mara zingine yupo na Yao na mara zingine tena yupo na Rashida, na ndio maana hizi taarifa hajazipata. Indo akasema hataki kuolewa na Tanko kwani yeye ana machaguo yake. Mama huyu akamwambia Indo hakuna nafasi ya machaguo katika hii jamii yao, kwani hata wazazi hawakuchaguliwa. Sasa niambia kwenye comment section, vipi kama tungekuwa na uwezo wa kuchagua wazazi? Yani mimi namtaka mzazi, hivyo nizaliwe naye, ingekuwaje? Niandike kwenye comment section. Okay, sawa, tuendelee. Yao anasema ya yupo tayari kupigana na Tanko kama mila zao zinavyotaka na mshindi atamchukua Indo. Indo akamkataza Yao kufanya hivyo, kwani Tanko ni mtu hatari sana. Yao akasema yupo tayari kupigana kwa ajili ya penzi lao na ni lazima atashinda. Indo yeye anamshangaa tu Yao. Siku nyingine tena Yao anaonekana anatembea na Indo huku anapiga story, na huku njiani wanakutana na binti moja hivi. Binti huyu anamlaumu Yao kwani mwamba alipotea siku mbili kabla ndoa yao, na leo anamkuta hapa yuko na mwanamke mwingine. Bidada huyu anasema yeye na Yao walikuwa marafiki tangia wakiwa wadogo, na yeye ndiye alienda kwa baba yake na akamwambia anataka muoe, na hata mwamba alikuwa yupo tayari kupigana na Abdulmalik ili ampate huyu binti, kwani Abdulmalik na yeye alikuwa anamtaka huyu binti. Lakini kitu cha kushangaza, siku ya mapigano Yao akakubali kupigwa, alafu akakimbia. Binti huyu akalalamika kinoma huku akiwa analia. Yao yeye haongei kitu chochote, na baada ya binti huyu kumaliza kuongea yeye akasepa zake. Indo na yeye akaanza kumlaumu Yao kwa hivi vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa hapa. Kumbe mwamba alimdanganya Indo kwa yeye alivamiwa kisha akaporwa alafu akatupwa. Indo na yeye amemind kinoma hapa. Bidada akakimbia na kumwacha Yao akiwa ameduaa. Indo akashtuka na Yao na yeye akashtuka. Kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota kwa pamoja. Rashida amza Yao kama yuko sawa. Mjomba anaonekana anaogopa. Indo yeye bado amekaa. Bidada anatafakari hii ndoto. Hapa anakumbuka momenti mbalimbali ambazo amezipitia na Yao. Yao yeye yupo na Rashida. Rashida na yeye tayari ameshavutiwa na Yao. Bidada akamza Yao ametokea wapi? Yao anasema ametokea Marbai na huko ana duka. Rashida akamwambia Yao atakuwa na hela nyingi sana. Yao akasema kiasi chake, ila duka lake ni kubwa sana huko kijijini kwao. Na siku ambayo alikuwa ametoka dukani alivamiwa na vibaka kisha akampiga na kumwibia, na baada ya hapo wakamtupa, na huko ndipo Indo alipomsaidia. Rashida akasema yeye na Indo wote walimsaidia. Bidada anamgusagusa mwamba. Yao akamwambia Rashida Indo ni rafiki yake. Rashida akasema kwa hiyo nini sasa? Yao akasema anataka kulala kwa sasa. Rashida akamwelewa, kisha bidada akalala chini na Yao akalala kitandani. Na siku iliyofuatia Yao alipoamka akamkuta Rashida akiwa anamwangalia. Yao akamsalimia Rashida. Rashida yeye akaendelea pale pale walipoishia jana. Bidada akamuuliza Yao jana wakati ambao alisema kwa Indo ni rafiki yake alikuwa anamaanisha nini? Yao akakaa vizuri kisha akamwambia Rashida wao si watoto. Rashida anasema kitu chochote ambacho yeye anakitaka basi ni lazima kipate, haijalishi nini. Yao akamwambia Rashida yeye anampenda Indo. Rashida akamwambia Yao kama hivi ndivyo ambavyo anataka kumlipa kwa kumkataa. Bidada hasira zimeshampanda. Yao akamtuliza bidada. Rashida anasema maisha yake yote amekuwa mpweke kwani wazazi wake walifariki kipindi yeye alipokuwa mtoto, na kipindi hicho wao walikuwa wageni kwenye hiki kijiji, hivyo hakuna mtu mwingine ambaye anafahamu sehemu ambayo wazazi wa Rashida walitokea. Bidada anasema hana ndugu yeyote na Yao anataka kumkataa. Yao akamwambia Rashida amwache pumzike. Rashida akamkata jicho fulani hivi, kisha yeye akaondoka huku akiwa na hasira kinoma. Indo inaonekana yuko nyumbani kwao. Bidada anafuraha kinoma, na hapa mama yake anatoka nje. Indo akamwambia huyu mama yeye anakata kuni. Mama huyu yeye anamtazama tu Indo, na hapa akamwambia hajui kwa Indo ana mpango gani, ila huu muonekano sio mgeni kwake, ni vile vile tu kama mama yake na Indo alivyofanya kabla hajamsaliti. Mama huyu anamwambia Indo baba yake alimwona yeye wa kwanza, ila mama yake na Indo ambaye ni mzazi akamzunguka kisha akalala na baba yake na Indo, na hapo akapata ujauzito wa Indo. Na kwa kupitia hiyo sababu mama yake na Indo akalala baba yake na Indo na yeye akaachwa. Ila baada ya miaka kadhaa kupita mama yake Indo akafariki, baba yake na Indo akarudi tena kwake na kumuoa, na yeye ndiye amemlea Indo. Mama huyu anasema kabla mama yake na Indo hajamsaliti alikuwa anafanya mambo hivi hivi kama Indo anavyofanya, hivyo anasema hawezi kukubali kusalitiwa mara mbili. Indo akakimbia zake na kumwacha mama yake akiwa anamwangalia tu. Mama huyu ana mashaka sana na Indo kwani bidada ana siri zake nyingi. Indo akaenda kumwona Yao huku akamuulizia Rashida, ila Yao akamwambia Rashida ameondoka. Muda huu huu wakati Indo na Yao wakiwa wanazungumza, Rashida anakuja hapa na kuwasikiliza wanavyozungumza, kisha yeye akaondoka huku akanakimbia. Indo na yeye baada ya kumaliza kuongea na Yao, na yeye akaondoka zake. Bidada anafurahi kinoma, hapa akaenda zake kukata kuni. Rashida anaonekana anatembea haraka haraka, kuna sehemu ambayo anawahi.
Dada anaenda kuchoma. Huko nyumbani kwa kina Indo nako Tanko anamuulizia baba yake na Indo, ila Yaya anamwambia Tanko baba yake na Indo ameenda kulisha ng'ombe kwenye kijiji cha jirani. Mzee huyu akasema sawa, na hapa mwamba analalamika kinoma, kwani baba yake na Indo ameua ng'ombe wake 7 na hataki kumlipa. Yaya akamwambia Tanko mume wake hakuua ng'ombe kwa makusudi, ilitokea bahati mbaya tu, wale ng'ombe walikula majani ambayo yana sumu na ndio maana wakafa. Tanko anasema yeye hajali kitu chochote, kwani alimwachia ng'ombe baba yake na Indo kipindi ambacho yeye alienda kumzika mjomba wake huko Niger. Mzee huyu anazungumza huku akiwa na hasira kinoma. Yaya akamwambia Tanko, vipi kama wakimpatia Indo ila muwe kama fidia? Mzee huyu akatafakari kisha akasema hilo ni sawa, lakini Indo hana thamani ya ng'ombe 7, bidada ana thamani ya ng'ombe 2 tu, hivyo atamchukua Indo na itabidi wamlipe hao ng'ombe wengine 5. Yaya baada ya kusikia hivi, mama huyu akamaindi kinoma, ila ndo hivyo hana la kufanya. Tanko akamwambia Yaya yeye anaondoka na siku ambayo atarudi akute Indo yupo tayari, pia ng'ombe wake 5 na wao wawe tayari. Kisha mzee akasepa zake. Muda huu huu Rashida na yeye anakuja hapa. Bidada akamwambia Yaye kwa Indo anamsaidia mwanaume ambaye amfahamu na yupo nyumbani kwake. Yaye akasema alijua tu, kwani siku hizi Rashida na Indo wamebadilika sana. Mama huyu akaanza kulalamika. Kisha baada ya muda Yaya akachukua vijana wawili na kwenda nao hadi nyumbani kwa Rashida, huku akamkamata Yau. Hapa wanampeleka kwa kiongozi wa kijiji chao. Sasa baada ya muda Rashida anaonekana yuko nyumbani kwake. Bidada ana mawazo kinoma. Indo na yeye anakuja hapa na anamuuliza Rashida ana shida gani, kwa maana hata hajaenda sokoni siku ya leo. Rashida anasema yuko sawa. Indo akamwelewa. Kisha bidada akaingia ndani ili kumwangalia Yao, ila huku hakumkuta Yao. Bidada akatoka nje na kumuuliza Rashida Yao ameenda wapi? Hapa Indo akagundua kwa Rashida tayari ameshachoma. Bidada akakimbia na kumwacha Rashida akiwa kama amechanganyikiwa. Huko njiani wale vijana wanakutana na Indo na wanamwambia mfalme anamtafuta. Indo akakubali na wajomba akampeleka Indo hadi kwa mfalme. Mama yake Indo akamwambia mfalme inambidi Indo adhibiwe, kwani amehatarisha usalama kijiji kizima. Bidada amepokea mhalifu ndani ya kijiji chao. Yau akadakia hapa. Mjomba anasema yeye sio mhalifu. Mwamba akaanza kuelezea mkasa ambao umemfanya aje hapa, lakini mfalme hakutaka kumwelewa. Mfalme akatoa amri Indo adhibiwe kwa kuchapa fimbo 30. Indo yeye anaomba msamaha tu, ila bidada kueleweka. Hapo akamchapa bakora. Rashida yeye anaangalia kitu ambacho kinampata rafiki yake. Bidada na yeye analia, kwani yeye ndo chanzo cha haya yote. Muda huu huu kuna wamba wawili wanakuja hapa. Wajomba wakasimamisha ile zoezi. Wanasema wao wametokea kwenye kijiji cha kina Yau na walikuwa wanamtafuta Yau kwa kipindi kirefu sana, ila wakufanikiwa kumpata na hata wakadhania kwa mwamba atakuwa amefariki. Hawa anasema Yau ni mtoto mfalme wao na hata mfalme ametoa dau kwa yeyote yule ambaye atapata mwili wa Yau basi atampatia zawadi. Mfalme na hawa na kijiji wakashangaa sana juu ya kitu ambacho anakisikia hapa. Watu hawa wakazidi kusema waliwakamata wezi ambao walimwibia Yau, kisha wakahoji na wakasema wameutupa mwili wa Yau. Indo na yeye anashangaa kwa maana kujua kabisa kwa Yau ni mtoto mfalme. Mfalme akamwambia Yau amemwokoa mtoto wa mfalme na hata amekiheshimisha hiki kijiji chao. Yau yeye anamlamu huyu mfalme pamoja na watu wake kwa kumwadhibu Indo. Mfalme akamwita Indo kisha akamwomba msamaha kwa kitu ambacho amemfanyia. Indo akawasamea. Baadaye Indo anaonekana yupo na Yau, na hapa bidada anamlalamikia Yau kwani mwamba kumwambia ukweli wote kwa yeye ni mtoto mfalme. Yau anasema angemwambia angemwogopa, na ndio maana kumwambia, kwa maana kutaka kabisa bidada amtriti kama mtoto mfalme. Indo akamwelewa Yau, na hapa Yau akamwimbisha Indo, na sasa wajomba wameshakuwa penzi. Siku nyingine tena mamake Indo anamwambia Indo awe makini na Yau. Hapo wanaandalia chakula babake na Indo pamoja na mdogo wake na Indo. Mzee huyu akaanza kumsema mke wake kwa yote ambayo alikuwa anamfanyia Indo. Muda huu huu Tanko na watu wake wanakuja hapa. Tanko anasema amekuja hapa kumchukua mke wake na pia amezisikia sifa nzuri za mke wake, hivyo atamchukua Indo kama mke wake na ng'ombe wote 7 atawasamea. Babake Indo baada ya kusikia hivi, mzee huyu akamkali kinoma. Hapa akamwambia Tanko tayari ameshongea na Alhaji, hivyo ende pale, alafu akachagua ng'ombe wake 7 kisha asepe zake na sija akamsogelea mtoto wake. Tanko akakubali, kisha mwamba akasepa zake. Indo na mdogo wake wao wanamtazama tu mama yao. Mama huyu yeye akajisikia vibaya kwa kitu ambacho amekifanya. Siku iliyofuatia Indo anaonekana anauza maziwa kwa yule mteja wake kila siku, na mama huyu akanunua maziwa yote kama ilivyo kada yake. Huyu ni mteja bora sana kwa Indo na bidada anamwaminia sana. Rashida na yeye anakuja hapa. Bidada akaomba msamaha kwa Indo kwa kitu ambacho alimfanyia. Indo akakubali kumsamea rafiki yake. Muda huu huu Yau na yeye anakuja hapa. Mjomba akamchukua Indo kisha akaenda kuongea pembeni. Yau anamuuliza Indo kama tayari ameshapatana na rafiki yake. Indo akasema tayari wameshapatana. Yau na Indo wao wanafurahi kinoma. Wajomba ni wapenzi, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe.
Kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozoweka hapa. Pia pale Instagram mimi naitwa Dula Kid mwana, tufanye kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dula Kid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.